Guys, it's really happened just like the way I told you yesterday. Juma Jux is stopped by the Citizen Digital in Nairobi, Kenya, where he appeared on one of their TV program known as Continental Sound 10 over 10. And not only that, he dropped an amazing performance, but also he was interviewed by one of the best female presenters in East Africa right now. I'm talking about Aziza. He was asked several questions as follows. The first question was about his African Boy brand. Okay, Juma Jux said he's so grateful that the African Boy brand is growing. All this because he's getting support from his fans. And Juma says his dreams is making sure the African Boy brand is becoming one of the biggest brand in the world. Okay, Juma Jux anasema anawashukuru sana mashabiki zake kwa sababu brand ya African Boy inazidi kukua, na hii ni kutokana na support anayoipata kutoka kwa mashabiki zake. Na ndoto zake ni kuhakikisha brand ya African Boy inakuwa kubwa miongoni mwa brands kubwa zaidi duniani.
Nayo.
Ni vizuri kwa sababu without the love of my people, the love of East Africans, African Boy isingefika sehemu ambayo ipo. So gets big support from Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi. And now imetoka nje zaidi, lakini all that because of the love you people giving me. Without that, tusingeweza kuachieve hivyo. So it feels good and we have a long way to go kwa sababu my dream is African Boy to be one of the biggest brand in the world.
Woo, come on.
And why didn't he hesitate to get married to Priscilla? What are the criteria he observed? Well, Juma Jux said it happened naturally. It's a God design. The feelings can be explained. Na kwa nini hakusita kumuoa Priscilla? Yani alivyomuona tu fasta fasta akafunga naye ndoa. Ni vigezo gani aliviona kwa Priscilla? Ambapo Juma Jux anasema ni mpango wa Mungu na ilitokea ni ile kiunatural, kiasili tu, baada ya kumuona Priscilla na nini akavutiwa naye akaamua kumuoa. Kwa hiyo hisia hazielezeki.
Nilivyomuona, the feeling I had about her, nikasema tu this is the one. And there's nothing, I don't have to waste time for that kwa sababu ni feeling ambayo nilikuwa sijawahi kuipata kwa mara ya kwanza mtu kumuona. So yeah, it's a good design. That's what I can say.
Absolutely.
And now, is he living by his lyrics from the song Lucky Now featuring Bien? Well, in the song, Juma Jux said, Amani Moyoni, which means it's peaceful in my heart. So is it really that he's getting peace right now? Well, Juma said absolutely, he's living it right now, and that's the reason why he's glowing. Okay, swali lilikuwa hivi, je, Juma anayaishi mashairi ya kwenye wimbo wake wa Lucky Now ambapo humo ndani ameimba amani moyoni, yani ana amani moyoni. Je, baada ya kumuoa Priscilla sasa hivi ana hiyo amani moyoni, amefanikiwa kuipata hiyo amani kwenye moyo wake? Ambapo Juma amejibu kwamba ni kweli yupo kwenye amani na ndio maana wanamuona anang'aa. He is glowing right now.
Yeah, see, ni kweli amani ipo. You can see I'm growing, man. Like, yes.
You see, you can see he's glowing, right?
Yeah, you can see I look good.
Yeah.
I'm just playing. Yeah, kwa sababu I'm happy. I'm in a very good space in my life right now. Nina furaha, namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni amani ya moyo kwa kweli. So Mungu ni mwema kwa kweli. Yeah, that's it.
Kabisa, kabisa.
And about the video that shows Juma Jux getting like a full body spa from his wife Priscilla, the journalist asked like, what did he miss when he was in London apart from the spa treatment that we saw him getting from his wife? Juma said the only thing he missed when he was in London was just seeing his wife. Yani swali lilikuwa hivi, kuna video tuliona inasambaa kwenye mitandao ya kijamii TikTok na Instagram ambayo inamuonesha Juma Jux amepokelewa na mke wake akawa anafanyiwa zile treatment, spa treatment, makeup na nini, scrub, massage. Sasa mwandishi wa habari huyu Aziza akataka kujua kwamba Juma alipokuwa huko London ni kitu gani alikimisi sana, akawa anasema yani nikifika tu nyumbani, yani natamani nifike nyumbani. Wao Juma anasema alipokuwa London alichokimisi zaidi ni kumuona tu mke wake. Hicho ndo alichokimisi sana.
And let me ask, we are also TikTok fans. Kuna video, we love her as a content creator before we even became JP fans. And when it comes to content, we saw content ambayo alikuwa ameiweka where you got like a full spa treatment ukiwa umetoka straight out of London. That was her way of expressing love to you. But what was one thing ulikuwa una look forward to? Ukitoka show London, nikifika tu nyumbani hivi, this is something I miss and I want, yeah, to experience.
Nilimiss vitu vingi, lakini kumuona yeye first, japo tulikuwa tunaongea every time, lakini tumuona yeye na yeye mwenyewe alikuwa pia amenimiss mimi. So yeah, so first of thing just to see her, kumuona kwa naye karibu Hicho ndio kitu cha kwanza. Vitu vingine hivyo hatuwezi kuviongelea, lakini viko vingi. Yeah.
Kabisa. And of course,
Upendo wako umenifaa. Yeah, I can hear you. Ni maradufu. Yeah. Uwepo wako umetoa. Nikiwa peke yangu
Bado sijakamilika,
mipango yangu bado inavurugika. Ni kwako mama, kazi yako mama, umenifanya nijione bora, bila wewe siwezi ng'ara, tena zaidi yako mama, mapenzi yako bara, fanya nijione bora, bila wewe siwezi ng'ara. Cheka nawe, imba nawe, nitaimba nawe. Nitaimba nawe popote my baby. Cheza nawe, imba nawe, nitaimba nawe. Cheza nawe, imba nawe.
Naweza kaa kwa ground. Baby, angalau. Tunaitesa hii town, tunairun walai. Hey. Sit down, let me run my mouth.
Shikilia sasa.
I think Juma Jux is not done with Nairobi yet. He's coming with something big, so get yourself ready. My name is Mansa and I keep on updating you every now and then, regardless. I see you on the next one.